Yes, bwana, usiku wa jana Harmonize aliamua kumposti Mbosso Khan Mushedede na akasindikiza maneno ambayo moja kwa moja yanatafsiri kwamba Harmonize amekubali uwezo wa Mbosso. By the way, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda pale mjini YouTube kusearch Top Level TZ, bonyeza button nyekundu kisha alama ya kengele kuweza kupata notification zetu kwa ajili ya kukupa updates kila itwayo siku, kila itwayo saa, kila itwayo mwezi. Of course, kama nilivyokuambia kwamba Harmonize aliweza kumposti Mbosso Khan Mshedede all the way kutoka WCB, lakini akasindikiza maneno ambayo yalitafsiri moja kwa moja kwamba Harmonize ameappreciate uwezo wa Mbosso Khan. Of course, Mbosso ni moja kati ya wasanii ambaye katika hii generation basi anaandika sana, yani kwamba ukitaja ile A-list ya generation ya Mbosso basi huwezi acha taja jina la Mbosso. Of course Mbosso anaandika sana by the way, lakini pia kupitia kigongo ambacho D-Voice amemshirikisha Mbosso Khan Mshedede, ngoma inaitwa Tunapendana. Of course kuna mashairi ambayo Mbosso ameandika, kila mtu ame appreciate uwezo wake, ukianzia WCB wenyewe, nje ya WCB, lakini pia Harmonize mwenyewe tumeona kabisa ame appreciate mziki wa Mbosso, ame appreciate vitu ambavyo Mbosso ameimba mule ndani ya Tunapendana, na ukienda katika TikTok basi clip za I mean challenge za Tunapendana katika verse la Mbosso zimekuwa nyingi sana sana sana. Sasa kitu kingine ambacho kimempendeza Harmonize zaidi ni kutaja ile saini yake ambayo Mbosso aitumia bombo kla, natumia nitakula sijui ndomo, vitu kama hivyo. Sasa Harmonize baada ya kuposti picha ya Mbosso aliandika hivi: "Mzee umetisha sana humu umeandika, yani kwamba Mbosso ametisha, lakini sio kutisha zaidi, pia ameandika sana afu kaka yani kama shout kwa shout fulani hivi kama amekubali uwezo wa Mbosso. Lakini ukirejea kwamba hawa watu walikuwa ni familia moja, na kama unakumbuka kwamba katika kigongo ambacho Harmonize na Mbosso walikuwa pamoja, basi zilipendwa, ambapo ni all crew ya WCB, walikuwepo kina Rayvanny, kina Queen Darling, kina Richard Mavoko, Diamond mwenyewe, Lava Lava, Harmonize na Mbosso Khan Mshedede. Lakini ukiangalia listi ya wasanii wa WCB ambao tayari Harmonize ameimba nao, basi Mbosso huwezi kumkuta, na ni miongoni mwa wasanii pengine bahati nzuri sijui bahati mbaya mtaweka yenyewe lakini mi kwangu naona kama ni bahati mbaya kwamba Harmonize hajawahi kuimba na Mbosso tangu akiwa WCB Wasafi na mpaka sasa hivi, lakini pia hata Mbosso hajawahi kuimba na Harmonize wakati ambapo anaingia WCB Wasafi, lakini walihusika katika nyimbo moja kama crew nzima ya WCB Wasafi zilipendwa. Harmonize alikuwepo, Mbosso alikuwepo, lakini pia kama single ya kwao wenyewe hakuna mtu ambaye aliweza kumshirikisha mwenzie ama kushirikiana. Sijajua kama itakuwa ni pigo kwa wao wote, lakini naelezea tu kwamba Mbosso, I mean Harmonize ana appreciate muziki wa Mbosso, lakini pia ana appreciate kazi na utunzi wake Mbosso Khan Mshedede. Pengine kwamba Harmonize kupitia kile ambacho Mbosso amekiimba na kuitaja saini yake ya Bombo Cla imepelekea kuvutiwa na uwezo wake, lakini pia Mbosso ni mtu ambaye ukiangalia ukifuruza matukio ya Harmonize na upande wa pili WCB Wasafi, hujai kuona Mbosso Khan akimchallenge, akimclash Harmonize, wala Harmonize akimclash Mbosso Khan Mshedede, ama Lava Lava, I mean ama Queen Darling kumclash Harmonize, wala Harmonize kumclash Queen Darling. Kwa hiyo pengine kwamba ukaribu wao na jinsi ambavyo waliishi WCB inapelekea kwamba hawa watu kuwa na mahusiano mazuri. Labda pia tutegemee kuona kolabo hapo baadaye ya hawa watu wawili. We don't know, but sisi tunatamani kuweza kuona kolabo. Tunaona sasa hivi gang na gang wanafanya, tumeona Ibra na Vanilla wanafanya pamoja. Kwa hiyo lebo hii kumshirikisha msanii kutoka lebo hii ilikuwa ni ngumu zaidi, lakini hawa watu wawili wamefanya. Kwa hiyo inawezekana pia Mbosso pamoja na Harmonize wakana jambo lao, lakini pia tushai kumuona Abdu Kiba na Mbosso wameenda studio. Kwa hiyo tunatamani pia kumuona Mbosso pamoja na Abdu Kiba, I mean Mbosso pamoja na Harmonize watoe ngoma. Sasa mule ndani kitembwa nini? Amazing. Yes, mimi naitwa African Voice, Wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea update kali zaidi kuhusiana na Harmonize kuweza kumposti Mbosso, lakini sio kumposti tu bali ame appreciate uwezo wake wa kuandika. Tukutane mjini YouTube. Bye bye.